Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu wa EV.ELIEZA Ngiruke TV popote pale ulipo, nami nakuletea mafundisho haya nikitokea katika mkoa wa Mbeya katika usharika wa KKKT Ituha. Nami majina yangu ni Mwinjilisti Elieza Ngiruke ambaye nimekuwa nikuletea mafundisho mara kwa mara katika chaneli yetu ya EV.ELIEZA Ngiruke TV. Nipende kukukumbusha kuweza kusubscribe chaneli yetu, lakini pia kulike, kucomment pamoja na kushare ili kila mmoja aweze kupata haya mafundisho. Nikualike sana katika somo hili ambalo tunakwenda kulitafakari kwa siku ya leo, ambalo nimelipa jina au kichwa kinachosema imani yenye ujasiri inakuinua hata mahali uliposhindwa. Imani yenye ujasiri inakuinua hata mahali uliposhindwa. Pale ambapo ulikuwa umeshindwa, pale ambapo ulikuwa umekata tamaa, pale ambapo ulikuwa una wasiwasi na mashaka, utakapokuwa umeikumbuka na kuitazama hii imani ya Mungu uliye naye, itaweza kukuinua hapo ulipokuwa umeshikiliwa au umeshindwa. Mungu akakuinua akakutoa hapo na kukusogeza mahali pengine. Watu wengi wanapokutana na shida, wanapokutana na magumu, wanapokutana na changamoto, wanapoona maadui wamekuwa ni wengi kwenye maisha yao, wanapoona vikwazo vimekuwa vingi kwenye maisha yao, mara nyingi wamekuwa wakitumia, mara nyingi wamekuwa wakikata tamaa, wakijaribu kutumia hata njia zingine ambazo walikuwa wanaamini kwamba yamkini zinaweza zikawasaidia. Nataka niwaambie hakuna njia nyingine itakayoweza kukusaidia wewe, ila ni imani yenye ujasiri ambayo utakuwa umeibeba kwa Mungu wako, ndio utakaweza kukuinua na kusaidia kuvuka katika hicho kikwazo ambacho unapitia. Mungu mwenyewe katika neno lake ametukumbusha na amesema nasi kwa habari ya imani kwamba inatupasa tusimame imara wala tusiogope, ili mradi tunamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kutusaidia na kutenda kwenye maisha yetu. Anatuambia tusiogope, hata tukiona majeshi, hata tukiona vita, hata tukiona vikwazo vya adui, haitupasi sisi kuogopa. Tusome pamoja nami hii Zaburi na samani hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka pale wa 4. Tusome kwa uchache mistari hiyo. Mungu anatuambia nini sisi ambao tunamwamini? Anatuambia kitu gani? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, nami naomba niweze kusoma. Neno la Mungu linasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, alikukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aandamanaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Ni neno la faraja, ni neno la imani ambalo Mungu anatuumbia ndani yetu, kwamba kila mtu anayemwamini huyu Mungu, kila mtu anayemkubali huyu Mungu, haijalishi anapitia kipindi gani kigumu, haijalishi ni shida gani anaiona mbele yake, haimpasi kuogopa. Anazungumza hapa na taifa la Israeli ambao ni taifa lake na watu wake. Anasema mnapokwenda katika mapigano, mnapokwenda katika vita, wala haimpasi nyinyi kuogopa. Mnapoona farasi za maadui zenu, mnapoona watu wa maadui zenu, mnapoona vifaa vya vita vya maadui zenu, haiwapasi nyinyi kuogopa wala kutetemeka wala kuona hofu wala kuona mashaka. Inawapasa nyinyi kusogea mbele mkijua kwamba Mungu wenu aliyewatoa Misri, aliwavusha katika ile bahari ya Shamu, yuko kwa ajili ya kuwapigania. Anatuonesha kwamba kumbe vikwazo ni njia mojawapo za kumfanya mtu imani yake ipate kushuka ili isipate kwenda mbele. Na ujitafakari, hata unatafakari unayesikia hili somo siku ya leo, ni mara ngapi umeweza kuacha imani yako? Ni kwa sababu ya mapito ambayo unapitia au kwa sababu ya magumu ambayo unapitia? Ni mara ngapi umemwacha Mungu? Ni mara ngapi ukaona Mungu hawezi? Ni mara ngapi ulikata tamaa? Ni mara ngapi ambapo uliona matatizo hayo ulionao ni makubwa kuliko Mungu uliye naye? Unahitaji kumwendea Mungu kwa rehema, kumwambia Mungu nisamehe, Nilikuchukulia wewe kwa udogo, sasa umeniambia kumbe hainipasi kuogopa, inanipasa kusimama imara. Nami nataka nikwambie popote pale ulipo, utakapokuwa umeibeba imani kwa Mungu huyu, utakapokuwa umeishika imani kwa Mungu huyu, ukienda mbele zake, haijalishi ni ukubwa wa tatizo gani unaopitia, haijalishi ni shida gani ambayo unapitia, lakini ili mradi tu umebeba imani kwa huyu Mungu, Mungu anakwenda kukutoa katika hiyo changamoto kwa ile imani. Kikubwa hofu. Kuna mara pengine hata katika masomo mengine niweza kufundisha, unayefuatilia zaidi unaweza kukumbuka nilikwambia kwamba mchawi wa imani za watu wengi ni hofu, uoga na mashaka na kukata tamaa. Yaani ukishaviingiza vitu hivyo kwenye imani yako hauwezi kufanikiwa, kwa sababu vitakurudisha nyuma. Unapokuwa na uoga, unapokuwa na hofu, tayari adui anapata nafasi ya kuingia kwako. Na ndio maana Mungu anasema katika neno hili, unapoenda vitani kwenda kupigana na adui zako, usiogope. Unapoona farasi zao, unapoona vifaa vyao vya vita, unapoona watu wengi walioko mbele yako, maadui wengi wako mbele yako, haipasi kuogopa, kwa sababu ukijua kwamba Mungu uliye naye atakupigania wewe, atakusimamia wewe, atakushindia wewe, ataweza kukusaidia. Watu wengi wameangalia wanadamu wenzao nafikiri labda wana msaada wa kuwasaidia. Watu wengi wameangalia waganga, wanafikiri waganga wana msaada wa kuwasaidia wa kienyeji. Wengine wametazama eti si mitume, si na manabii hao, wanaenda kuwatukuza kama hao ni Mungu, wanafikiri kwamba ndio wanaweza kuwasaidia. Nataka nikwambie, imani yako ndio itakayoweza kusaidia. Hiyo imani uliyoibeba kwa Mungu wa mbinguni, muweza wa mambo yote, ndio itakayoweza kukusaidia kusimama kwenye lile kusudi, kusimama kwenye ile imani, kutoka kwenye hayo mapito na changamoto unazopitia. Na si huyo mtume unayempigia magoti kila siku, si nabii unayempigia magoti kila siku. Alafu wanadamu, Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana wanadamu. Nilikuwa naangalia kuna mtu mmoja kule Kenya ametokea anasema yeye ni Yesu, na watu wengi wameenda kumfuata wakiamini kwamba ni Yesu. Na mwingine anahojiwa, mama mmoja, nilisikitika sana sana, anasema kwa kweli huyu ndiye Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe kabisa, kwa sababu anaponya, kwa sababu nini? Kumbuka Yesu alituambia nini? Kumbuka Yesu alituambia nini? Alitupa tahadhari kwamba siku ya mwisho yatatokea hayo, watakapo manabii wa uongo, wapo watakaojiita wao ni Yesu, watakaosema wametoka kwa Mungu wapo, na ndio dalili tunazoziona. Usiposimama kwa imani yako mwenyewe, kumwangalia Mungu na kumtazama Mungu, ukategemea kujiegemesha kwenye imani za mtu, kwenye imani ya mtu fulani, utaanguka na utaikosa mbingu na utotoka kwenye hayo matatizo unayopitia. Mungu akusaidie sana. Mungu akuwezeshe sana, ukijua kwamba imani ulionayo ndiyo inayoweza kukusaidia wewe kuinuka na kutoka kwenye hayo mapito unayopitia. Ujasiri wa imani ulionayo ndio inaweza kukutoa katika shimo refu ambalo adui amekutumbukiza, aliyotumbukiza wewe na watoto wako, aliyotumbukiza kazi yako, aliyotumbukiza ndoa yako. Kulia tu haikusaidii, kusema kwa watu haikusaidii. Hauwezi kumwambia mtu, mtu hawezi kukusaidia. Mwambie Mungu aliyekuambia kwamba aniaminie mimi na kazi nizifanyazo na atazifanya. Na wakati mwingine anasema niite mimi kwa jina langu nami nitatenda, ombeni yote kwa jina la Yesu nami nitafanya. Litumie jina la Yesu kukusaidia. Mwingine anasema nilikuwa na shida lakini Mungu wa mtume fulani amenisaidia. Wewe Mungu wako ni yupi? Mungu wako ni yupi? Mungu akusaidie sana unapokwenda kutafakari somo hili na juu ya imani yako. Nataka kukumbusha kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kasome. Hata ukiwa umetulia soma. Mungu anatuambia nini juu ya vita tunazokutana nazo, juu ya magumu tunayokutana nayo? Mungu anatuambia neno gani? Simama hapo na uhakika Mungu atakusaidia, na uhakika Mungu atakutoa. Haijalishi ni mapito ya ndoa, haijalishi ni mapito ya afya, haijalishi ni mapito ya familia, haijalishi ni mapito ya kazi, haijalishi ni mapito ya watoto wako. Mungu anaweza kukusaidia na kukutoa utakaposimama kwenye imani yako kwa ujasiri. Mungu atakusaidia sana. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutokea Mbeya, usharika wa KKKKT Ituha. Nikukaribishe sana sana. Endelea kufuatilia mafundisho haya. Kama huja subscribe channel yetu, tunaomba bonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pembeni yake kuna alama ya kengele, ibonyeze, alafu washa notification, yani taarifa, ili uweze kupokea na mafundisho yote tunayokuwa tunaweka kila mara. Mungu akubariki sana, nikutakia siku njema. Amen.